DPP Biswalo Mganga amewaagiza wajumbe wa jukwaa la kijinai ngazi ya wilaya na mkoa kuchukua hatua dhidi ya yeyote atakayehatarisha amani na utulivu kabla na wakati wa uchaguzi mkuu.
Mganga ametoa maagizo hayo mjini Tabora alipofanya mazungumzo na wajumbe wa kikao cha ushauri cha mkoa wa Tabora. Mwandishi wetu Doto Elias kutoka Tabora ametutumia taarifa ifuatayo.
Ni wiki chache tangu waziri wa mambo ya ndani ya nchi George Simbachawene aagize kufanyike uchunguzi na kuchukuliwa hatua ya kupunguza mrundikano wa kesi mbalimbali nchini. Mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP Biswalo Mganga anafika Tabora kufuatilia makosa mbalimbali ikiwamo rushwa, msongamano wa wafungwa na mahabusu gerezani na kutoa maelekezo.
Ninafahamu mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, na ninafahamu wakati mwingine watu wanatumia mwanya huo wa kisiasa kutaka kuvuruga nchi. Kamati hizi za jukwaa la kijinai wilaya na mikoa zifanye kazi zao na ziweke strategy ya kupambana na uhalifu wa aina yote ile unaoweza kujitokeza kwenye kipindi cha kampeni na baada ya kampeni, ili kusudi nchi iendelee kuwa na amani na usalama.
Kando ya kikao, Mganga ambaye ameshiriki uzinduzi wa jukwaa la kijinai ngazi ya mkoa wa Tabora anahimiza kufanya kazi kwa weledi bila upendeleo.
Fanye kazi kwa weledi, wasimuonee mtu, wasimuonee aibu mtu.
Kwa wahujumu uchumi, DPP akawa na neno.
Tunaanza kufikiria kwamba kuna kizazi au grupu la watu fulani hawezi kushtakiwa, wanakuwa untouchable, kitu ambacho sio sahihi. Sisi tunasema regardless, bila kujali cheo, kabila, aina ya kazi unayofanya au dini, umefanya makosa, sisi tutakupeleka.
Wajumbe wa majukwaa ya kijinai mkoani nao wakaaswa juu ya matukio ya mauaji mkoani Tabora.
Chombo hiki kitatusaidia sana hasa katika masuala ya mauaji yanayotokea katika mkoa wetu wa Tabora.
Wajumbe hao wameahidi kutekeleza majukumu yao ipasavyo.
Utatuzi wa kupata haki kwa wananchi utakuwa rahisi zaidi na bora zaidi.
Kutoka Tabora, mimi ni Dr. Elias wa TBC.
Shukran Doto Elias kutoka Tabora. Tuangazie taarifa nyingine ambapo mbunge wa chama cha wananchi CUF jimbo la Ole Juma Hamadi Omari ameomba kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM. Maombi ya mbunge huyo yamepokelewa na katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Humphrey Polepole anayeendelea na ziara yake kisiwani Pemba.
Wabunge 8. Sasa wale wabunge kimwili wako kafu, kiroho wako na Maalim Seif. Wanane wanaomba, nikifungua koki hivi wameingia ndani.
Mimi nimeamua kuanzia leo tarehe 3 Machi, kuanzia leo tarehe 3 najiuzuru nafasi zangu zote za chama changu.
Na wananchi wa mbalimbali wamepokea kwa mitazamo tofauti agizo la serikali la kuwataka kuacha kusalimiana kwa kushikana mikono ili kuchukua tahadhari ya ugonjwa hatari wa korona ambao unaelezwa kuzidi kusambaa katika mataifa mbalimbali duniani.
Mwandishi wetu Anuari Mkama amepita katika mitaa mbalimbali kuchunguza namna watu wanavyosalimiana kwa sasa.
Tishio la ugonjwa wa korona ulimwenguni linaifanya serikali kutoa rai kwa wananchi wake kusalimiana, kuto kushikana mikono ama kukumbatiana. Lakini je, hili linawezekana?
Hatuwezi tukaacha kwa sababu ni utamaduni wetu wa enzi na enzi.
Kupeana salamu kwa mkono ndo heshima, lakini kupungiana mikono tu inakuwa ni shida.
Habari basi imeisha.
Si kutokuwa na heshima huko?
Sio kutokuwa na heshima, ndio kutokana na janga lililopo sasa hivi hatuwezi kusalimiana kwa kushikana mikono.
Mimi naamini kabisa kwa hilo litawezekana na serikali ihamasishe kwa kadri inavyoweza. Mimi naamini kabisa.
Mitaa ya Dar es Salaam, iwe sokoni au kwenye vituo vya mabasi, salamu ya kupeana au kushikana mikono imeendelea kuwa sehemu ya kawaida ya maisha wakazi ya maeneo hayo, licha ya baadhi ya wachache kuonekana kushtuka na kukumbuka tahadhari iliyotolewa na serikali juu ya suala hilo.
Hata viongozi wakuu nao wanachukua tahadhari. Rais Dr. John Magufuli na viongozi wa vyama vya siasa, Ikulu Dar es Salaam. Hadi Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Kansela wa Ujerumani Angela Merkel na raia wengine wa mataifa mbalimbali. Mazoea ya kusalimiana kwa kupeana au kutokupeana mikono linaonekana ni suala la kisaikolojia zaidi.
Watu wakiambiwa hali halisi, wakaambiwa jamani, sasa si kwamba tunazuia salamu. Sasa labda swali lako la msingi, tunafanyaje? Ni kupeana mikono kwa mbali, tukusalimiana habari habari. Hivyo namna hiyo, kwa njia ya kupeana mikono. Ni kama tunaenda kama magharibi, lakini inawezekana. Habari habari, inawezekana kabisa.
Kinga ni bora kuliko tiba. Anwar Mkama, TBC1, Dar es Salaam.
Namna kama huo na kaeka za tahadhari ya kutosalimiana kwa kutumia mikono, na hii ni kutokana na kujihadhari na ugonjwa hatari wa corona. Lakini Lulua yeye kazungumzia mikono, lakini juzi ni kwa mujibu wa Wizara ya Afya ni mpaka kukumbatiana, kubusiana.
Kila kitu kukumbatiana, inabidi tusipeane mikono, kila kitu.
Sijui ile umelipokeaje hilo lingine nalo utaliweza?
Tutaweza ili tuezuie hiyo corona.
Mtihani kweli kweli, watu wanasema. Na basi tukamilishe taarifa yetu habari kwa kipengele cha mwanamke shupavu, na leo hii tunamtazama Faith Mwasala. Yeye ni askari mkongwe, na hii yote ni kuelekea maadhimisho ya Machi 8, siku yenu kina mama.
Siku yetu hiyo.
Okay.
Faith Joy Mwasala, mwanamama aliyezaliwa miaka 80 iliyopita, akiwa ni miongoni mwa mwanamke aliyepitia viunzi na vikwazo vingi vilivyomkabili mwanamke kipindi hiko. Mavazi yenye unadhifu ya askari wa kike ya wakati wa ukoloni yalimvutia Faith Mwasala na kufanya maamuzi ya kujiunga na jeshi la polisi mwaka 1959, huku akiwa kati ya wanawake wa mwanzo kujiunga na jeshi la polisi, uamuzi uliowachanganya wazazi wake.
Baba hakunani sana, lakini mama hakupenda, alilia sana siku nilikuja kuchukuliwa ili nije Dar es Salaam. Wakati baba alikuwa anafundisha Kilwa, alikuja nikaja kuchukuliwa ili nije Dar es Salaam kuja kujiunga na polisi. Mama alilia sana.
Mwaka 1961 wakati Tanganyika inapata uhuru, Faith Mwasala alikuwa tayari amevalia kofia ya askari na akiwa miongoni mwa wanawake wenye kufungua milango ya viongozi wakubwa kwa wakati huo.
Kwa kweli nilikuwa najivunia kama nilivyowapenda wale wenzangu, smartness ule, nilikuwa nafurahia, hata nikienda Ikulu kufungua geti za rais au kumsindikiza rais airport, nilikuwa naona furaha ya pekee.
Katika kila kazi kuna changamoto, lakini kwa Faith changamoto kwake ikawa fursa, kwani siku yake ya lindo hataisahau.
Kulikuwa na wakati tulikuwa na utaratibu kwamba kama wahalifu wapo wanawake inabidi tuwalinde. Kuna mmoja huyo alitaka kujinyonga na kisu na alithubutu kujikata kwenye shingo, lakini hakufanikiwa kujiua. Sasa mimi ndio ilikuwa lindo langu, ilibidi niende naye, niwe naye pale hospitali. Ilikuwa usiku kucha. Sasa ilikuwa nije nipokewe. Wenzangu kule wamesikia hatarishi ya hii, wote walikuwa wanashindwa kuja, mpaka daktari alivyoshona akamaliza kuja, wakabandika plasta hapa, damu ilikuwa tena haivuji. Kwa hiyo wale ambao walishindwa kuja kunipokea, yule aliyehusika alichukuliwa na nini, mimi nilipewa tuzo.
1961 Faith Mwasala alimpata mwenza.
Nilimpata handsome boy wangu umo umo kwenye upolisi wetu. Na mwenzangu naye alikuwa askari, yeye ni mwenyeji wa Tanga, lakini tulikutana hapa hapa Dar es Salaam, tukadanganyana danganyana kweli tu, akapeleka posa nyumbani, nikaenda kuolewa.
Ni jambo la ujasiri mwanamke kumudu majukumu mengi kwa wakati mmoja.
Yeye analeta kipato chake na yeye mimi naleta changu, tunakiweka hapo, tunaangalia, sio kumtegemea baba tu, lakini kama wote mnafanya kazi, mnaangalia wapi tusaidie, upande wangu au upande wake, nani amezidiwa hivi, mnapanga vizuri. Au wakati watoto tulikuwa bado wadogo, Tunasaidia mama zetu, ndugu zetu, mpaka watoto wameanza kukua, tunafanya nini, tunaanza lipi, lakini sio kumwangalia baba peke yake.
Mwaka 1993 Faith Mwasala alimaliza utumishi katika jeshi la polisi.
Kita zaidi kwenye biashara, kwenye ujasiriamali wanasema siku hizi. Nilikuwa nafuga kuku na nikajikita kwenye maua. Mpaka sasa hivi mimi bibi maua wananiita, kwa sababu mimi sasa hivi kwa kweli ni mtu mzima, karibu nakaribia mwezi wa 7 nafikisha miaka 80.
Mtazamaji, ndivyo kinavyohitimishwa hivyo kipengele cha mwanamke shupavu kuelekea Machi 8 mwaka huu, siku ya wanawake duniani. Lulua, ni Jumapili kumbe.
Jumapili tu hapo. Tumeshajiandaa wanawake.
Okay. Naam, kila laheri kwenu na kila mama wote duniani na Tanzania vile vile. Lakini kwa sasa basi tukusomee ujumbe wako mfupi ambao umeutuma kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, na naanzia kule Unguja ambapo Feruzi Anaklet Anatoli anasema Wizara ya Ujenzi hapa Zanzibar nadhani watafuata maagizo hayo ya Rais Shein kama alivyowaasa, na kwa upande wa barabara basi wahakikishe zinajengwa kwa kiwango sahihi, maana kila inyeshapo mvua kubwa tunashuhudia barabara kuharibika haraka.
Mimwani Kenneth wa